Project ya kwanza, hii ni project yako ya pili sasa kwa nguvu hii unayoitumia.
Yeah, tunashukuru Mungu anatupa pumzi. Wakati tunafanya muziki tunajitahidi tufanye kazi ili watu wasikilize, wa discover. Hata bado hawaja discover sana, nadhani wataelewa. Yeah.
Mziki ni uko mgumu kiasi gani kwa nyie ambao mmekaa nje na mnajaribu kutafuta nafasi sasa kwenye Bongo Flava?
Muziki iko ngumu kwenye upande ya kusupport. Unaona leo naomba watu wa media watu support sisi. Unaona kusupport, unaona unatoa nguvu yako labda hivi hivi, nini msupport, lakini unaona support inakuwa sio ambao unategemea. Tunaomba mtu support kwa sababu uwezo ipo, uwezo wa kufanya muziki ipo, na pia hiyo ni kipaji ambayo tunayo. Ingekuwa kama sio kipaji zangu nisingepoteza muda yangu yote hii nifanye muziki, kwa sababu nimekuwa mwanamuziki ujana yangu wote, nilikuwa tu kwenye muziki, so siwezi acha kitu ambaye nilianza zamani na nimekuwa nayo, so kitu kama hicho. So ugumu iko upande ya support. Tunaomba nie media mtu support pia kazi zetu iende mbele inshallah.
Na hii ni project ya pili. Project ya kwanza ilikuwaje? Mapokezi, ulitarajia ulichotarajia ulikipata?
Project ya kwanza ilikuwa kwenye struggle, unajua struggle yeah, ilikuwa kama mwenyewe mimi nilitegemea kwamba itaenda kabisa, lakini imefikia muda fulani hivi kwamba nilihitaji kabisa more support kwa media, lakini sikuipata hivyo, kwa sababu unafuata media lakini wengine wanakuzungusha, wengine kama hawakupendi, wengine wanaonyesha kwamba yule msanii mdogo nitampeleka wapi. Unajua kesho ya mtu anayemjua Mungu. Mimi nimekaa na wasanii wengi Ulaya kama Jidenna, kama Bobby Shmurda, nini nini, na wajua wanavyoanza leo wako mastar, unaona. So dunia ni kwamba kila mtu ana thamani, msimshushe mtu. Kila mtu akifanya kazi yake inabidi umsupport. Joto DSM na uwezo wa kufanya muziki, lakini support, unaona, unafata mtu kwamba anataka interview, bado yeye anakuchukulia msanii mdogo, wakati kuna wasanii wengi ambaye labda wanapiga muziki, wengine hata wameanza wakati tunaanza muziki bado hawajaanza. Lakini sisi watu ambao muziki iko kwenye damu, inatakiwa watupe hiyo support ile, kwamba mtu support zaidi, msupport kazi zetu. Tunahangaika sana. Nilikuja na Butterfly. Hiyo Butterfly nilitafuta hata interview kwenye manini, wengine walinizungusha redio zingine nini nini, ukaacha kazi hawapigi. So hiyo inachosha mtu kidogo. Lakini watu waingie kwenye channel yangu Joto DSM, msikilize kazi yangu ya kwanza Butterfly, na pia mtakutana na Amber Tuma pamoja na Papii Kocha. Niye mwenyewe ndio mtajudge kazi yangu Joto DSM, mtajua kama nafanya vizuri au nafanya vibaya.
Okay, sasa hivi project iliyokuwepo ni ndo hiyo Joto. Project mpya inaitwa Hambatuma kama ulivyozungumzia, ni jina fulani hivi la kusema ni ya Kiafrika vibe.
Amber Tuma ya Kiafrika. Hii ni muziki ya kiasili ya Kiafrika ya kucheza pia. Joto DSM nimecheza na Papii Kocha amecheza. Mtaona mtoto wa mfalme amecheza, amejitahidi, amecheza, na Joto DSM nimeimba na nimecheza. So kwa uzuri, waliye na macho ya kuona na waliye na masikio ya kusikia, nadhani wataelewa Joto DSM kazi yake kwa mbele, wataelewa mambo yatakuja.
Okay, kwa baadhi ya wadau wanatafsiri sasa hivi mziki wa Bongo Flava, ama tukizungumzia mziki wa Bongo Flava sasa hivi tuna ucombine pamoja na hata kama unafanya kama una dance ama unafanya mziki fulani hivi wa dance, kwamba umekuwa ni mgumu kwa wasanii wapya kuweza kupenetrate. Hilo umeliona kwako?
Sema tena sia.
Yaani kuna baadhi ya wadau wanasema sasa hivi mziki kama umekuwa ni mgumu kwa baadhi ya wasanii wapya, ingawa unaweza lakini support inakuwa ni ndogo na kama unavyozungumza hivyo, labda kwa ushauri wako, labda kama ukiwa ni unaangalia kwa jicho la upili, ni msanii, najua unaumia, unatumia muda mwingi sana, unatumia gharama kubwa sana kuandaa project zako, labda una ushauri gani kwa wadau na kila mtu ambaye ana machungu ama anautazama muziki wa Bongo Flava kwa faida ya baadaye?
Mimi naweza kusema unajua kila kitu ni ngumu. Kila kitu ni ngumu. Hii kazi ya muziki inaomba passion. Usipokuwa na passion utakuwa unalia. Inabidi uwe na uvumilivu.
Zaidi, kwa sababu kuja kwenye game ambao naona, unajua, nakupa mfano, Kongo hakuna vijana wengi kama Tanzania. Kongo kuna vijana wachache, lakini hapa Tanzania kuna vijana wengi sana wanataka watoke, wanataka kazi zao zisikike, unaona. So namaanisha kwamba kuingia kwenye game haitakuwa easy. Inatakiwa kwanza kupambana, lakini usichoke. Kitu cha kwanza ambayo inabidi watu wajue, inabidi usichoke, kwa sababu wasanii wapya wako wengi wanataka kutoka. So ukijikaza, na kama mimi Joto, sio kila mtu ananijua. Kuna watu wengi pia wengi hawajui Joto DSM, lakini labda wanasikia, lakini hawajui nani anaimba. Nilishafanya kazi na Young Dee, Boma la Utete nilishafanya pamoja, lakini ilikuwa pia na wasanii wengi wa Bongo Flava nilikuwa na kolabo nao, lakini sikufanya kolabo kwa sababu nilikuwa Ulaya. So ningefanya labda kolabo nao ingekuwa vitu vingine, lakini nimekaa sana Ulaya, ndio maana unaona unarudi watu wanasahau kila kitu. Lakini watu wengi walicheza Boma la Utete na makazi zingine ilikuwa hawajui kama Joto ni nani, lakini mimi mwenyewe niko hapa, nilikuja na Butterfly na pia ni kazi mpya hii hapa. So kujikaza tu, kujikaza jinsi umesema, na pia ni ngumu, game ni ngumu, na pia tusiwe tuwe tuna moyo ya kuvumilia. Nadhani ndio hivyo naweza kusema.
Unaweza kidogo ukatupa kionjo cha Goma la Utete kidogo kama unakumbuka kumbuka kama
Yeah. Boma la Utete Mwingereza kalitelekeza, mwanamke akutakia nini kumbembeleza, ukampiga busu na barua umemwandikia, akipita na ringa ukimwita na kuchunia. Hiyo ndo kazi nilifanya na Young Dee.
fanya vizuri sana by the way.
Asante sana, lakini watu wajue kwamba bado wako ndani ya kudiscover Joto DSM. Nilisema tena, narudia tena, waliye na macho ya kuona na waliye na masikio ya kusikia wataelewa Joto DSM kwa mbele.